Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tuko katika kuitazama Kwaresima na tunaongozwa na kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58. Tunaangalia faida za kufunga, faida za kufunga. Hebu tusome sasa mstari wa 9 na wa 10, na wa 11. Anaposema ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako, na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, bado tunaizungumzia Kwaresima na tuko katika kipengele cha faida za kufunga, faida za kufunga. Katika mstari huu wa 9 na kuendelea tunakutana na faida zingine. Tumeshaona kule kwenye kipindi kilichopita faida mbalimbali za kufunga. Sasa pia hapa tutaangalia faida zingine za kufunga. Anasema ndipo utaita na Bwana ataitika. Kila mtu huwa anamuomba Mungu, kila mtu huwa anamlilia Mungu, kila mtu huwa anamuita Mungu. Nani asingependa Mungu akimuita Mungu amenyamaza? Nani angependa ukiita Mungu alafu amenyamaza? Nani angependa hiyo? Hakuna. Kila mtu angependa akimuita Mungu na akaitika na kumwambia mambo yake. Hiyo ndiyo furaha ya kumuita Mungu. Sasa ndipo anasema ndipo utaita na Bwana ataitika. Maana yake Mungu atakuitikia ukifunga katika njia aliyoiagiza. Ukimuita ataitika. Ukiona unamuita Mungu haitiki, hujatimiza funga yako, hujaitimiza saumu yako. Kwa hiyo kutimiza saumu basi kunamsababisha Mungu kuitika. Kwa hiyo jambo lingine ama faida nyingine ya kufunga ni Mungu atakuitikia. Mungu anakuitikia unapoita. Ukimuita tu anasema niko hapa. Haji. Faida nyingine anasema utalia naye atasema mimi hapa. Sijui kwa upande wako, lakini mimi huwa namlilia Mungu katika mambo mbalimbali. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema utalia naye atasema niko hapa. Atasema niko hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba ukimuita Mungu, Mungu aseme niko hapa. Niko hapa. Hii ni muhimu sana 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 kwamba Mungu ukimuita aseme niko hapa. Ukiita, ukilia anasema niko hapa. Usiogope mwanangu, mbona niko hapa. Hii ni muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana. Wewe mwana Kwaresima, muhimu sana ukimuita Mungu akakuitikia. Ukilia aseme niko hapa, usilie, nyamaza mwanangu. Hii ni muhimu sana sana. Sijui kwa upande wako, lakini muhimu sana kuisikia sauti ya Mungu wakati unapomuita au unapolia. Ni muhimu sana. Na Mungu huwa anaitikia wakati anaona umefanya saumu yako vizuri. Jambo lingine anasema kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu.
Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani. Sasa jambo lingine ni kwamba kama utayaondoa haya na kufanya matendo ya huruma kwa watu mbalimbali, na wala kutokusema maovu, kusema maneno ya uovu, yani mambo mabaya. Maana kuna watu wengine wana tabia ya kuongea chochote, lakini yani ukiongea maneno ambayo yanaleta afya kwa watu na kwako mwenyewe, Biblia inasema ndipo na kuwapa wengine mambo yanayowastahili. Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani. Kuna wakati wa giza, yani usiku, nuru yako itaendelea kung'aa hata kama ni gizani. Nuru yako itaendelea kung'aa, haitazimwa na usiku, bali itaendelea kung'ara gizani. Hili ni jambo muhimu sana. Hili ni jambo muhimu sana sana sana, nuru yako inapong'aa gizani. Wengine hawezi kuelewa wanasema nini. Yaani maana yake ni kwamba wakati wanasema ni giza, wewe unaona nuru. Wakati wanasema mbona njaa, wewe unashiba. Wakati wanasema oh jamani hali ngumu, wewe mambo yako yanaendelea. Ndiyo maana ya kung'aa gizani. Maana yake pale wanaposema hapa haiwezekani, mbia mbona njia hii hapa? Kwa hiyo maana yake Mungu atakufanyia wepesi kuliko kawaida. Alafu jambo lingine anasema na kiwi chako kitakuwa kama dhuhuri. Yaani mng'ao wako utang'aa kama dhuhuri. Kiwi, ili kiatu kipendeze kinahitaji kiwi. Si unajua? Sasa na wewe unatakiwa kung'aa kama dhuhuri. Adhuhuri ni mchana katikati. Yaani unatakiwa ung'ae kama mchana katikati. Mchana wa saa 6 mchana. Kati ya saa 6 na saa 7 mchana hapo, na saa 8. Saa 6 na saa 8 hapo katikati hapo. Unatakiwa ung'ae kama vile jua linavyong'aaga wakati ule vizuri, na wewe unang'aa namna hiyo. Kiwi chako kitakuwa kama dhuhuri. Maana yake utapewa mng'ao usio wa kawaida. Yaani kwa kifupi ni kwamba utapendeza, utapendeza. Atakupa nguo nzuri za kuvaa, atakupa fedha za kuhakikisha unapata mahitaji yako. Wakati watu wanasema oh jamani, wewe unaendelea kuwini, maana yake utakuwa mahali ambapo wengine wanasema oh jamani, tutafanyaje? Wanasema mbona njia iko hapa, mbona cha kufanya ni hiki hapa. Mungu atafanya mambo kwa namna ambayo utashangaa. Mungu wa mbinguni akubariki. Najua unaendelea kufuatana nami, nami nataka usiache kufuatana nami ili uendelee kuona faida za kufunga. Kipindi kijacho tutaendelea kuangalia pia faida zingine za kufunga. Nikutakie kila laheri na nikutakie wakati mwema na uwe na baraka za Mungu. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.